Kwa sasa nataka tuelekee huko Shakahola katika kaunti ya Kilifi ambapo Hassan Mugambi ameweza kuwasili. Hassan, tueleze, je, waziri wa usalama amefika katika eneo hilo na ni shughuli gani ambazo zinaendelea kwa sasa?
Naam, shukran sana Mashirima. Tuko katika eneo la Malindi ambapo kwenye ofisi yake mkuu ama kamishna wa kaunti hii ambapo kuna mkutano wa faragha ambao unaendelea baina ya waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki na maafisa wakuu ama wa ngazi za juu za usalama katika kaunti hii ya Kilifi kabla ya kuelekea katika eneo la Shakahola ambapo operesheni ile ya uopoaji wa mili na vilevile kabisa kuwaokoa wale ambao wako hai na wanaendelea kujinyima chakula katika maeneo mbalimbali ya kipande hicho cha ardhi chenye ekari 700 wanaendelea ama operesheni hizo zinaendelea, na tutakuwa tunaelekea katika maeneo hayo ya operesheni kwa muda mfupi katika muda mfupi ujao tu, ili nasi tuweze kupata tathmini kamili ya mambo yalivyo katika eneo hilo. Lakini kubunyuze tu yaliyojiri kuanzia hapo jana hadi hapa hii leo ni kwamba kuna mtu mmoja ambaye anajulikana kama Pastor Zablon ambaye anaaminika kuwa msaidizi mkuu wa Mackenzie, yule Paul Mackenzie ambaye ni kiongozi wa kanisa hilo la Good News International, ametiwa mbaroni na anaendelea kuzuiliwa na maafisa wa usalama. Yeye ni mmoja wa wale ambao walikuwa wanachangia sana ama wanachangia pakubwa, wakisema tu wale waumini wao ni wenye kujinyima chakula ama wao ni wenye kufunga hadi wakati ambapo wataenda njongomeo ama watafariki ili watangulie kuwa mbinguni kule ambapo makao yao yameandaliwa kulingana na imani potovu ambayo walikuwa wanaendeleza katika dhehebu hiyo ya Good News International. Kwa hiyo iwapo atakuwa anafikishwa mahakamani ni swala zima la kusubiri kuona, na iwapo atakuwa anahojiwa zaidi ili na atoe taarifa zitakazosaidia maafisa wa usalama ni swala la kusubiri. Lakini kwa sasa tunajua kwamba kuna mmoja ambaye ametiwa mbaroni ambaye ni msaidizi mkuu wa Paul Mackenzie ambaye tayari pia yuko ndani akisubiri siku zikamilike ili awe ni mwenye kufunguliwa mashtaka ya kuwapotosha waumini ambao walikuwa wanamwamini sana wakiwa chini yake. Kwa hadi kufikia sasa tunajua kwamba mili 26 hapo jana ziliweza kuondolewa katika maeneo hayo na kufikisha idadi ile hadi 73 mili ambaye kufikia sasa imekuwa ni yenye kuondolewa kutoka kwa makaburi ya halaiki katika kipande hicho cha ardhi ni mili 73. Kwa hiyo ni swala tutakuwa tunaondoka kutoka hapa tukielekea katika maeneo hayo. Ni ngapi ambazo zitapatikana leo ni swala la kusubiri, na operesheni hiyo jinsi inavyoendelea pia ni swala la kusubiri. Kwa mbali na kuopoa mili, pia maafisa wa usalama ambao wako katika eneo hilo ambalo sasa ni eneo la operesheni kama ilivyotajwa na Profesa Kithure Kindiki, wanafanya pia shughuli za uokoaji na kuwapa chakula wale ambao wako kule ndani na wamekuwa ni wenye kujizoea kula na kunywa hadi wakati ambapo watakuwa ni wenye kukata roho.
Naam, shukran Hassan kutoka mji wa Malindi. Ametueleza kwamba kuna mkutano wa faragha unaoendelea katika afisi za kamishna wa kaunti ya Kilifi katika eneo hilo la Malindi, na ni mkutano ambao unamhusisha waziri wa usalama ambaye ni Profesa Kithure Kindiki. Pia anatarajiwa kwamba aweze kufika katika